Tunapozungumza amani ni kitu cha msingi sana kwa sababu bila amani lazima kutakuwa hakuna furaha, hakuna utulivu. Kwa hiyo tunaitaka amani kwa sababu ndio ambayo inatusababisha sisi tufanye kazi.
Ndio.
Wengine ni rahisi kwenda maofisini kwa sababu kuna amani, ni rahisi nchi mbalimbali kuingia na kutoka kwa sababu ya amani.
Ndio.
Kwa hiyo amani ni ya muhimu sana, na pia haswa tukisoma maandiko matakatifu tunaona kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:33 anasema, kwa maana Mungu si wa machafuko bali ni wa amani. Kwa hiyo kupitia andiko hili tunagundua kwamba amani inasababishwa na Mungu, kwa sababu watu wakimwabudu Mungu wa amani, amani lazima itakuwepo.
Ndio. Ndio. Okay.
Na ndio maana makanisani sasa hivi, misikitini, kila mahali tunapenda sana kuzungumza amani, kwa sababu amani ikiwepo hata kwenye familia, familia zile utaziona zinastawi, lakini kukiwa hakuna amani, basi utaiona ile nyumba ni chungu. Kwa hiyo amani ni ya msingi sana, hasa tukimwangalia hata baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere alituachia amani.
Ndio.
Naitamani sisi kama Watanzania ni kutokuleta vurugu yoyote.
Ndio.
Ndio maana hata kwenye uchaguzi huu tunawaasa sana hata watoto wetu wa kiroho kwanza wakubali kumrudia Mungu ili amani iwepo. Mtu yoyote akiwa na Mungu ndani yake hawezi kuleta vurugu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo chanzo cha amani kwanza ni Mungu, na Mungu mwenyewe akasema utafuteni kuwa na amani na watu wote.
Ni Mungu.
Ina maana amani ndio kila kitu na ndio jukwaa ambalo linasababisha utulivu na nchi yetu iendelee kustawi.
Okay.
Yes.